Tulikuwa tunazungumza mimi na mdogo wangu juzi kwamba tunaulizana kwamba tunahitaji bei gani ili tuweze kufurahia.
Mm.
Wajua yeye alichoniambia?
Mm.
Aliniambia, mimi nimuuliza unahitaji shilingi ngapi ili uweze kuishi comfortable? Akaniambia nahitaji mume ambaye ana kazi.
Hana.
Ana.
Ah.
Nahitaji mume ambaye ana kazi.
Mm.
Na mimi ninahitaji niwe tu na hela ya kununua kipodozi changu basi.
Mm.
Mume akiwa na kazi, mimi nikiwa nimeshanunua kipodozi basi inatosha. Atalipa ada ya watoto wake, atanunua chakula cha nyumba yake. Mimi sihitaji kitu.
Mm. Kwa nini?
Akipata mwanaume, mimi kwangu imetosha.
Mm.
Kwa sababu ninaweza nikawa niko kichaa.
Mm.
Na naogopa kwa kichaa kwa sababu ya pesa. Kwa sababu tulikuwa tunaangalia mchezo wa mtu ambaye alibadilika baada ya kupata pesa.
Mm.
Akaanza kufanya marekebisho kwenye mwili kwa sababu ya pesa. Akaanza kufanya marekebisho kwenye tabia yake kwa sababu ya pesa. Akasema marafiki hawa hawanifai tena, mimi sasa hivi nina pesa. Kwa akasema mimi kwa fikra yangu nahitaji mwanaume ndo awe na pesa.
Mm. Mm.
Akiwa tu na kazi inanitosha mimi.
Mm.
Akaniuliza vipi kuhusu wewe dada? Wewe unahitaji bei gani ili uwe na furaha?
Mm. Mm.
Hisia swali lilikuwa gumu hilo kwangu.
Mm.
Nikamwambia mimi nadhani ninahitaji tu ile kauli ya Mwenyezi Mungu itimie katika maisha yangu.
Mm.
Akaniambia kauli gani? Nikamwambia nadhani mimi nahitaji tu anijalie amani na utulivu. Sababu Mwenyezi Mungu amesema kwamba atajalia utulivu katika nyoyo za waumini.
Mm.
Basi na tu utulivu inatosha.
Mm.
Alicheka. Akaniambia sasa ukishapata amani na utulivu utakuwa vipi? Nikamwambia kwa kweli sina jibu kwamba nahitaji kiasi gani, ila nadhani ninahitaji amani zaidi kuliko kitu chochote.
Mm. Mm.
Sasa akanionyesha video. Kuna wanawake walikuwa wanahojiwa kwamba wewe ukikutana na ukipewa opportunity ya kupewa dola milioni 1 au ukutane na Mungu, utachagua nini?
Mm. Mm. Mm.
Unajua wanawake walichagua nini?
Mm.
Kukutana na Mungu.
Mm.
Sisi hatukutani na Mungu, Mr. Atib. Toka asubuhi sisi mara 5 kwa siku, sio?
Tena. Mm. Mm.
Jamaa walichagua kukutana na Mungu akaacha dola milioni 1.
Mm.
Wanaume sasa walivyoulizwa, akasema mimi nataka dola milioni 1 itanisaidia kukutana na Mungu.
Mm. Mapema.
Sasa wao kwenye ule mkutano wakawa wanawalaumu wanaume.
Mm.
Wakasema wanaume ni watu ambao hawana dini.
Mm.
Kwa nini nyinyi hamumtaki Mwenyezi Mungu, mnataka pesa?
Mm.
Sasa mimi wajua, sisi mimi nilikuwa tukiangalia hiyo video, lakini sasa mimi nikajiuliza mimi.
Mm.
Kwani wewe toka uzaliwe hujawahi kukutana, yaani wewe uko sure hujawahi kukutana na Mungu toka uzaliwe? Hujawahi kupata dola milioni 1, lakini Mungu amuona.
Mm.
Na si ajabu yeye ndo kasema upewe hii hela uondoke kwenye matatizo.
Mm.
Huna hata hela ya kula.
Mm.
Huna hata ndala za kuendea msokoni. Unaiba ndala ukienda msikitini. Unataka kukutana na Mungu.
Mm.
Ufanye nini? Kwani usichukue hela ikakupunguzia we hasara ya kuiba ili ukaanza kutoa sadaka, ukakutana na Mungu zaidi kwa ukaribu kuliko unavyokutana naye kawaida.
Mm. Mm.
Ndipo nilipogundua kwamba wanaume huwa wanafikiria very practical, yani wao wanafikiria kwa kutumia akili.
Mm.
Sisi sasa, sisi tunafikiria sisi tunatumiaga nini. Kama unaona maisha yako sasa hivi hapa ni magumu, maana yake kwamba kuna maisha fulani mazuri yanakuja mbeleni ukiwa na subra, ambao ni mazuri.
Mm. Mm.
Ndio maana ulikubali mara 77 ulipoulizwa utaenda duniani, mara 77 ukasema ndio. Kwa kama unaona sasa hivi umesota, unapata matatizo, uko kwenye maradhi, ujue neema inakuja, ndio maana ulikubali kuja duniani. Kwa sababu watu wengi sana tunakumbanaga na hii situation kwamba jambo linatokea unasema mbona kama hili jambo leo sio mara ya kwanza kuliona.
Mm. Mm.
Ushawahi kupatwa na hali hiyo? Mbona hichi kitu kama vile mimi nishawahi kukifanya?
Mm. Shawahi. Mm.
Ehe, ni kwa sababu ulishaonyeshwa kwamba kitu fulani kitu fulani kitatokea na ukasema he Allah, mimi niko tayari kwenda duniani.
Mm. Mm.
Kwa usikate tamaa kwa kuona kwamba oh, mbona madhila yananifika, yatakufika mema, ndio maana ulikubali kuja.
Mm.
Sasa tunaona kwamba kuna watu huwa wanajua kipato cha waume zao, lakini huwaagiza mambo makubwa kuliko kipato cha waume zao. Ama kila mwanaume akitoka huwa anaagizwa kitu, kila kitoka anaagizwa kitu, kila kitoka anaagizwa kitu, yaani kiasi kwamba wao wanaishi kwenye nyumba ya kupanga, haangalii hata mustakabali wa mbele wa kesho yao, lakini wanaangalia sasa inaendaje, tunaweka wapi, tunaweka katika kundi lipi wanawake kama hao.
Sijui kwa nini wanaagiza, lakini nadhani wao wangekuwa wao wenyewe wanaagiza ingekuwa rahisi. Wewe kumbuka kila kitu wewe ndio unaokitaka, mwenzako anaweza kawa hakitaki. Ndio maana mimi naamini sana katika kufanya kazi. Mwache mtu anunue kitu akitaka. Ni nzuri zaidi kuliko kuimpose. Nataka kitu fulani, nataka kitu. Sio kitu kizuri. La kwanza. La pili, inaonekana ni kama mtu ambaye huna huruma. La tatu, ni mtu ambaye huna, wanahitaji, huna priority. Priority yako ya kwanza inatakiwa iwe ni kesho, sio sasa. Kwa sababu kesho ndo una uhakika nayo kuliko hivi sasa. Sasa ishapita. Vipi kuhusu kesho? Kwa nini usiseme umeshika kiwanja mahali? Unajua hiyo ndo mali ya familia. Lakini kiatu sio kitu cha kifamilia. Hicho ni kitu chako binafsi. Na unatakiwa mpaka ukifikia miaka hiyo ulionayo mpaka umeolewa, uwe na uwezo wa kukinunua. Tukuongezee tu pesa ununue, lakini unatakiwa uwe na uwezo wa kukinunua. Hivi utajisikiaje ukiwa unaondoka kwenu ukakwambia viatu vyote nilivyokununulia viache hapa? Utaenda peku kama bata. Magauni yangu yote nilokununulia yaache hapa kabatini. Wewe umechukua talaka, sio mke wangu tena eh. Mimi nitaoa wiki ijayo, magauni yangu yote yaache kabatini. Utajisikiaje ukiondoka na kanga? Au na msomali wako hapo umechanika chini huku umechanika begani? Kwani usinunue vitu kama hivi? Usinunue. Au tume kila mwisho wa mwezi wajua au jamaa kashapokea. Ngoja nitume anipe mshahara wangu kwa kununulia hii gauni. Yaani ifike tu kipindi watu wawe wanahurumiana. Lakini pia jua ulipoingia. Jua mahali ulipoingia kwamba hapa nilipoingia huyu mtu ana nguvu za kufanya haya ama la. Wajua kuna mtu unaweza ukamfanyia mke akakufanyia mambo hayo mpaka ukaanza kumchukia. Ulikuwa una mapenzi naye mpaka ukaanza kumchukia. Kwamba sasa huyu ni mke wangu, kwa nini ananifanyia haya? Na maana hanihurumii. Sasa ukapata mtu nje akawa anakuambia bwana wewe unajituma sana, lakini mke wako hajui thamani yako. Sasa utampenda yule mtu. Kwa sababu unaona huyu ndo kama mkombozi wangu. Mke wangu mimi hana habari na mimi. Naam. Kwa hiyo nadhani katika mapenzi pia tuhurumiane. Lakini pia hebu na wewe fanya kazi kidogo. Wewe unapunguza mahitaji binafsi kwenye mahitaji ya kifamilia. Chakula, ada za watoto, sehemu ya kuishi, umeme, maji, taka, ulinzi. Hayo ni mahitaji ya kifamilia. Lakini gauni jipya, hayo ni mahitaji yako. Nadhani mimi nafikiria unaweza baadhi ya mahitaji yako ukayabeba wewe mwenyewe. Kuepuka kuambiwa si wewe upokee simu zangu, acha simu yangu juu ya meza. Yaani ni kitu cha aibu sana. Ulisikia yule alinyang'anywa simu eh? Kuna mtu alinyang'anywa simu wiki zilizopita. Kuna mtu mwingine kwa kupenda simu za bure, mwanaume kanunua simu, kumbe ni simu ya mkopo. Kawa naye siku 60, kamzini, kamwacha, sasa hivi analipa deni la simu. Yaani watu wanajua kwamba kukupata wewe ni kitu kama simu kweli. Kwa nini wewe unajiweka thamani yako chini hivyo? Simu za mkopo zipo, hata wewe mwenyewe za kukopa kila siku 8,000. Kwa nini mtu akupate kirahisi hivyo? Huna malengo ya kuuza juisi ya mua, hata mtu akakupa mashine ya juisi ya mua, mashine ya popcorn. Huna malengo ya kujiajiri, kwa nini? Mtu akakujengea hata kibanda cha kutoa na kupokea hela. Kwa nini huna malengo? Kwa nini unapenda vitu perishable? Kwa nini? Vitu vya kuisha, vitu vya kubadilika. Kuna mtu alisifia, anasema eti mimi nitakuwa niko vizuri sana kwa sababu nimepewa simu. Simu.
Simu ni liability.
Mm.
Simu wala sio asset. Hauwezi hata siku moja ukawa eti umeheshimika eti kwa sababu ya simu unaotumia, wala hatujali.
Mm.
Kwanza tukiona unapenda vitu flash flash tunaanza ku question kwamba huyu ana nini katika maisha yake, mbona ana vitu flash?
Mm. Unafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wanaona upendo ni kupewa zawadi?
Najua, na ndio hii ninayotaka kuwafungua macho kwamba unaweza ukapewa zawadi na ni ya mkopo.
Mm. Mm.
Usiweke mbele material. Angalia huyu mtu toka ameingia kwenye maisha yangu nini kimebadilika.
Labda ndio hivyo sasa, ulikuwa huna simu na umenunuliwa simu, si ndio mabadiliko hayo?
Kweli simu ni kitu cha kukosa hii karne ya 21?
Mm. Madam, kuna watu wanakosa.
Simu. Hapana.
Mm. Maana inawezekana mtu ana kiswaswadu.
Kuna simu hadi 80,000. Ndio nakwambia kuna simu hadi 86,000.
Mm.
8,000 kwa wiki. Kama wewe ni mchapakazi wala hiyo huinunui. Hiyo wanainunua watu wa kawaida kawaida tu. Kama unafanya kazi unaingiza 10,000 kwa siku, simu 8,000 mkopo wala.
Mm.
Kwa sababu kama unaingiza 10,000 kwa siku, kwa mwezi ni 300,000. Ambao ukitoa 86,000 ukanunua simu inatosha.
Mm.
Kwani lazima ununue simu brandi? Kwanza chini ndo starehe.
Mm.
Kweli mtu aachane na wewe akunyang'anye simu mwaka 2026.
Mm.
Watu wanagombana, wananyang'anyana fremu za biashara, wewe unanyang'anywa simu.
Mm.
Umefeli kama mwanamke.
Mm.
Nakwambia ukikaa ukatafakari kwa makini ulivyouza mandazi, ulivyokuwa unatumwa dukani uende ukamkopee mamako unga na mchele. Yaani hutofanya vitu kienyeji.
Mm.
Utasikia uchungu sana kiasi kwamba ukipata opportunity ya kusoma utasoma kwa bidii, ukipata opportunity ya kufanya kazi utafanya kazi kwa bidii, kwa kuogopa kwamba yale maisha yale ya kuvaa shati moja jioni nikija nalifua na likung'uta, sitaki ya maisha tena watoto wangu wayaone.
Mm.